Tupo kwenye kizazi ambacho Mungu anatafuta watu ambao atawatumia ku take over. Kwa tunapozungumzia influence, manake having control over something. Namba mbili, influence maana yake influence maana yake having a voice over character and behaviors of people. Having voice, kuwa na sauti juu ya tabia na mienendo ya watu. Una influence watu kuwa namna fulani. Kwa mfano, kuna watu unakuta, njoo mke wangu mzuri, Mungu akubariki. Njoo Mary, njoo. Alright. Njoo Susan. Nikuoneshe kitu kimoja. Amen. Sema amen. Una uwezo wa kuinfluence character za watu. Umeona hizi nywele hizi? Hii style. Hii style. Hii style ni ya mama. Mi toka nimemuoa mke wangu, style ya nywele ni hii na hizi. Yaani ni nywele zake tu natural, ila style yake ni hii, hii na hii. Kwa kutoka kwa mama, mama ameinfluence watoto wake. Umeelewa ninachoongea? Ana influence character and behaviors za watoto wake. Maana yake nini? Kuna kitu mama akifanya tu, Mary anaangalia tena, huyu ndio kabisa. Anaangalia mara moja, ana copy. Anaenda na kaa peke yake, anaanza kukipractice. Tasikia, mama, na mimi bwana ninapenda sana unavyofanyaga, na mimi nimeanza. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So ana influence character and behaviors. Kuna mavazi automatically mama akivaa na watoto wake watavaa tu. Yaani hahitaji kusema jamani mwe mnavaa kama mimi. Utakuta tu Jumapili hao. Njoo. Njoo. Kashiriri. Kashiriri. Ubarikie Kashiriri. Hata kama mama asemi vaa hivi, ila Kashiriri tayari alishavaa kama mama yake. It is automatic. You don't need to preach to her. So kama influencer, you must be careful na chochote unachokifanya. Mungu awabariki. Unafanya kazi nzuri. Mungu awabariki. So it is very automatic thing. Anaangalia naongea nini, navaa nini, nafundisha nini. Na ndio maana hutanikuta nimesimama madhabahuni. I talk about people. Always I talk the word of God. Why? Kwa sababu najua kuna akili moja natakiwa kuibadilisha. Inawezekana kuna mtu yuko hapa ni leo tukahudhuria ibada, kesho utamuona. So kama nitaongea ujinga, kesho nitamkosa. And I want to change his or her mind. Nataka nibadilishe tabia na mfumo wa maisha yake. Nabadilishaje? I must be very selective kwenye maneno ninayoongea. Wangapi wanaelewa ninachoongea? So unapokuwa influencer una affect pattern of character za watu. Kuna watu walikuwa unakuta kuna ile wanaita sijui mubaba, mubaba. By the way, siitwi mimi mubaba. No. No, no. Unakuta kuna celebrity mmoja tu ni nani alianzisha hiyo? Chibaba. Chibaba alianzisha nani? Wema Sepetu. Angalia, ni influencer. So wanawake wote wanamuita Chibaba wangu. Chibaba wangu. I'm not Chibaba by the way. Sema amen. Yes, yes, yes. Mimi ni my husband. Ananiitaga my husband. So it is okay. Amen. Yeah, I'm just a king. Amen. I'm a king. So call me a king. Amen. Niite baba. Sio Chibaba. Chibaba chitoto. No, no, no. No, no. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So kuna celebrity mmoja aliyeongea hilo neno, tayari watu wote wakalikopi. This is my prayer. Ya kwamba Mungu ainue watu ambao kupitia maneno yenu dunia itakolea munyu. Wakati mnaongea, kuna watu wanasema fulani ameshaongea, they are going there and copy. Moja ya kitu mimi nakupenda Winnie, you are doing a great job.
Ataenda kule kwa vijana wa shule ya msingi, ataenda kwa vijana wa sekondari, she goes there. Anaenda kuwafundisha neno, anaomba nao, anawafundisha neno. Atatuma tu, leo wameokoka watu kadhaa, leo wameokoka, ni watoto wadogo. Ana influence generation. Na kule shuleni kule kuna watu ambao wanapeleka mashetani pia. So kama kutakuwa na watu ambao wameshatengenezwa toka kwenye grassroots ya primary school, secondary school, ni influencer mmoja ambaye kuna mtu inawezekana wewe humjui, lakini ana influence wale watu watoto. Inawezekana hakuna social media ya kuweza kucapture videos, kucapture pictures, lakini kuna mtu anafanya kazi. Tunapata watu wazuri huku chuoni kwa sababu kuna mtu mmoja huku amekaa, ana influence wale watoto, ana influence uwezo wao wa kufikiri, ana influence uwezo wao wa kuona mambo, ana influence maisha yao ya kiroho. Wangapi wananielewa? Zamani tukiwa shule tulikuwa tunajisikia raha sana tukitembelewa na watu waliotoka chuo. Tunauliza maswali, alafu unajua zamani walikuwa na swaga. Tunakwambia, nimetoka UDSM. Yeah, pale UD tuna kamba, nasoma BAF au nasoma sijui nini, nasoma BCom accounting. Yeah, niko pale. Na pia kule, tufanyeje ili tupate mikopo? Unauliza maswali. So automatically hamjawahi kupata hao watu huko. Wana influence. Kuna watu hapa mlikuja hapa mnawaza bumu tu. Eti ulisikia kuna bumu. So mlipokuja hapa mlikuwa na wazo, kuna mtu aliwaambia ukienda chuoni kuna bumu wanakupa hela za bure. Ila ukija hapo unakuta zinaisha. Wangapi wanaendelea ninachongea? Lazima uwe na uwezo wa kuinfluence character and behavior. Kuna watu unakuta walikuwa hawafanyi uasherati ila walimuona celebrity fulani. Na ndio maana shetani anatumia ma celebrity kufanya uchafu kwa sababu wanafuatiliwa na watu wengi. Okay, ukimwangalia Cristiano Ronaldo hivi ana follower ngapi Instagram? Nani anaweza kanisaidia kama nakumbuka? Na nafikiri ni mtu ambaye ana followers wengi duniani. Si ndio? Yaani kuposti tu tangazo moja kwenye, akikupostia tangazo moja ni dunia nzima inaenda pale inaangalia. Imagine yule jamaa akiposti Yesu anaokoa. Yesu hilo hilo tu. Nikwambie ukweli, kuna makampuni mengine yanaweza kata mkataba naye. Umenielewa? Alivyosema tu Yesu, kwa sababu kuna millions and millions of people wana follow account yake.
Wengine wameweka za uongo, wameweka majina yake ila sio.
Okay, nani anaweza kunisaidia? Mbona unajidai kama mfuatilii mpira? Mimi sio mfuatiliaji wa mpira, lakini kuna ma celebrity na wafahamu. Yeah. Mimi sijawahi kucheza mpira bwana. Kwa neema Mungu, wala hata ukiongea mpira unishtui. Hata ukisema Simba sijui imefanya nini Yanga, hala mpira, hata ukipiga kelele kwanza nakwambia kaa mbali na mimi. Okay. Now you can see Mungu anaweza akatumia uwezo wako ulio ndani yako kuinfluence tabia za watu wengine. Imagine unakaa na watu room kwako na wanakuona kila siku unachukua Biblia unaondoka, baadaye unarudi kimya kimya, baadaye
Ronaldinho, Ronaldo.
Naona mama hajui kitu, naomba tumsamehe pia hajui kitu. Yes, tuna ngapi? Milioni 628. Hapa watu wengine tunaswampa na watu bukubuku 50, watu 20,
76 million, that's why I asked.
76 million. That is Ronaldinho. Yes, huyo Brazil. Kuna wangapi? Ngapi? 620, imagine 628 milioni. Manake akipost kitu kimoja. Wanasema kupitia Ronaldinho Saudi Arabia kule imepata mafollower wa mpira wa Saudi Arabia. Na ligi ya Saudi Arabia imepata mguso. Watu wameanza kuiangalia ligi ya kule kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Cristiano Ronaldo. So imagine jamaa ana pull crowd. Na jamaa kama watu hajaingia kwenye kucheza mpira, watu wameingia kuangalia mpira, wanalalamika.
Facebook wana 169.
Facebook ana 169 milioni. Now imagine that. But we don't have Christians ambao wako serious kuinfluence character. Kuna watu walipenda mpira kwa sababu ya Cristiano Ronaldo.
Na unawakuta ukimtukana Cristiano Ronaldo mtandaoni, wanatokea huko, we ni nani sijui, wanaandika li message likubwa. Unajua jamaa ana influence kizazi. I don't know kama kuna mtu anapata picha na kitu ninachozungumza. Na hapa hatujaangalia maandiko bado, na nina maandiko mengi. Sema amen. Naomba niongee jambo la tatu. Influence manake having name with fame. Ni kuwa na jina lenye umaarufu ndani yake. Sio umaarufu ni mbaya, umaarufu duniani haustahili. Yesu alikuwa maarufu kwenye vijiji na mji, na maandiko yanasema watu walikuwa wakitoka mjini na vijijini wakimfuata. I will show you. Amen. Ilikuwa ni influence. Yesu amekaa anaongea na mwanamke kisimani. Alafu mwanamke anatoka, anaenda kwenye mji mzima. Maandiko yanasema mji mzima ukamfuata Yesu kisimani. Unaelewa mji? Imagine kuna kisima mahali alafu watu wa Dodoma wote, crowd of people. Hapa nisikilize, kuna wakati mkiandaa mkutano unakuta mhubiri hata watu hamna. Si ndio? Wangapi wamewahi kuona mkutano wa Mwamposa? Yule jamaa ana influence. Yule jamaa hata kama hatupendi, lakini anaufanya Ukristo Tanzania kidogo uwe na tikiso tikiso hivi. Kuna watu wengine sasa, mama Mwamposa. Mwamposa. Watu wanamkasirikia Mwamposa. Niwaambie ukweli, wewe mwenyewe unahubiri hata kijiji hakikusikii. Hata washirika wako ukiwa unahubiri wanalala, wote wanalala. Lakini kuna Mwamposa mmoja anasema tu hapa leo nagawa maji. Watu wanaenda pale wanavutana. Jamaa alijaza stadium. Umewahi kuona mtu mhubiri ameenda kujaza stadium ile? No. Lakini jamaa amejaza kwa wepesi, alafu jamaa hana jasho. Wangapi wananielewa? Ni arise and shine. That is name with fame. Yaani Mungu akitaka ajitukuze kupitia wewe, anakupa jina. Ulisikia kuna wakati rais ametuma sadaka yake kwa Mwamposa. Rais, mkuu wa mkoa anaenda kumwakilisha. Hivi wewe umeona hata mchungaji wako ameletewa sadaka na rais kama ya hata ya Bahades. Hey. Jamani, niwaambie ukweli, kuna vitu ni vizuri. Danieli alikuwa na influence kwenye ufalme. Unajua ukiwa umeokoka mambo ya umaarufu ni mambo ya duniani. Kuna mambo ya duniani na kuna mambo ya mbinguni. Mbinguni Yesu peke yake ndo maarufu. Ukija duniani Yesu anainua watu. Anasema nitakupa jina lenye sifa. That is God. Maana yake atakupa jina ambalo watu wakisikia wanasema ni fulani ameandaa kongamano, tunaenda. Na huko ndiko ambako Mungu anatupeleka. Hii nchi itafunguka kwa ajili yetu. Tutaihubiri injili ya Yesu, maelfu wataokoka, maelfu wataponywa magonjwa, maelfu watafunguliwa. Listen to me, haya mambo hayawezekani Mungu asipokupa hivi. Unaona hizi videos tunazo record na nini? Hizi kazi yake ni kubroadcast ili ziwafikie watu duniani. Kwa nini? Kwa sababu tunatafuta, kuna jina tunalitaka ili Mungu atukuzwe kupitia hilo. Na tunaweka bidii huko ndani. Wangapi wananielewa ninachoongea? That's why sometimes unasema Mungu, ninaomba itambulishe kazi yangu, tambulisha biashara yangu. Uje kuona kuna duka ukienda mjini. Mimi mfano nikitaka vifaa vya stationery, kuna duka linafahamika linaitwa duka la Rubuva. Yaani sasa lile duka ndo duka la jumla. Duka la nani? La Rubuva. Duka la nani? La Rubuva. Duka la nani? Ni duka kongwe la muda mrefu, lakini lina umaarufu. Wangapi wananielewa? Kuna watu watakuja wapya wapya, itabidi wapunguze bidhaa zao ya bei ili wapate jina pia, ili wakompiti na yule jamaa. Wanapunguza bei, wanapunguza bei. Sasa ila pale kuna duka la Rubuva, lakini pia ukienda kuna duka liko kwenye kona hivi. Maana yake wakati wanatafuta jina. Kuna watu hata wakihamia maporini watu watawafuata. Wangapi wameelewa ninachoongea? So what we need now, we need to influence generation kupitia majina yetu. Jina la Mbembela likisikika akilini mwa watu, picha inakuja nini? Jamaa anayelihubiri neno la Mungu, jamaa ambaye anampenda sana Mungu, jamaa ambaye so kuna mfanyabiashara fulani Wanasema yule mfanyabiashara mlokole, yule mfanyabiashara ambaye anapenda ibada, yule mfanyabiashara anayejengaga makanisa. Niliongea siku moja, walimposti Samatta. Samatta amejenga msikiti wa watu 1500. Kitu kilichomfanya awe maarufu ni mpira, ila wanamuassociate kwamba Samatta ni mtu anayeswali sana na wanampenda sana, Waislamu wanampenda sana kwa sababu anapenda dini yake. Je, jina lako likitajwa kitu gani kinafuata? Wangapi wananielewa ninachoongea? Naomba nisome andiko moja alafu tutaishia hapo. Nasoma tu andiko, kesho nitaendelea kutokea hapo. Mwanzo sura ya 18 kuanzia mstari wa 17. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahim ahadi zake. Angalia, nimfiche Ibrahim mtumishi wangu. Kwa nini? Najua Ibrahim atakuwa na kazi. Huyu Ibrahim atakuwa taifa hodari. Huyu Ibrahim atakuwa maarufu. Huyu Ibrahim atakuwa na jina. Lakini kuna kitu ambacho atakifanya. Atafanya familia yake na watu baada yake waiende sheria ya nani? Ya Bwana. So imagine Mungu alikuwa anajua kabisa Ibrahim atakuwa influencer. Hivi watu wote mpaka leo tunasemaga Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, na inakuja mbele zako Mungu wa Ibrahim, naomba leo ukatende miujiza. Kila wakati unapolitaja hilo jina, jamaa yule ni maarufu, ni influencer. Ni uwe mtii kama Ibrahim, influencer. Uwe unatoa sadaka kama Ibrahim, ni influencer. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa Mungu alikuwa so conscious about influence ya Ibrahim itakayokuja baadaye. Najua Ibrahim kutoka ndani ya Ibrahim kutakuwa na mataifa hodari, kutakuwa na watu wenye nguvu, kutakuwa na watu wenye ushawishi, na najua Ibrahim ataamuru nyumba yake. Ibrahim alikuwa na nyumba isiyopungua wanaume walikuwa zaidi ya 300 na zamani walikuwa na hata wake wawili wanaoa. So imagine labda tufanye tu double, tuone Ibrahim inawezekana alikuwa na watu wasiopungua 2000 nyumbani kwake, kwa sababu alikuwa na watoto. Kwa sababu wakati ule wa vita, ukiendelea kusoma huku chini, Ibrahim alichukua kikosi cha familia yake kisichopungua watu 300 na kwenda kumwokoa Lutu. Yaani watu wa nyumbani kwake. Mimi jamani napenda watu. Imagine Ibrahim ana watu 300 na wanapika chakula kwake, wanakula msosi wake. So jamaa alikuwa akiongea, anaongea na watu kama mkutano. So Mungu anasema anajua Ibrahim kwanza atawafanya watu wa nyumbani kwake waniabudu. Mungu kuna wakati anataka angalie akuamini na biashara kubwa. Wewe si baada ya biashara hiyo utaanza kumwacha Mungu kabisa. Utaanza kujisifu kwamba unajua haya mambo ni akili sana. Akili, na lazima uwe na uwezo wa kupambanua mambo. Unajua na pia ukipata connection zilinde zile connection. Unajua ndoa ni swala la uzuri. Akisha sura yako kidogo inakuwa, nisikilize, sio watu wote wanaoolewa wenye sura ambazo, kuna watu ambao unajua ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukiangalia mbele na ukiangalia nyuma ni utukufu wa Bwana. So utakuja kugundua Mungu ndo anayetoa ndoa nzuri. So Mungu anakusubiri ukiri useme it is God. Anasema kupitia kila atakachokupa. Je, Mungu akikupa biashara, Mungu akikufanya kuwa maarufu kwenye nyimbo zako, Mungu akikupa umaarufu kwenye kuhubiri. Kuna watu wanasema unajua ile message lazima ujue namna ya kucheza nayo. Lazima unajua namna ya kucheza na akili za watu. Mungu anasema kumbe kuna wakati unaanza kufikiri kwamba utacheza na akili za watu, anakunyima. Kuna watu ambao Mungu akiwapa tu umaarufu wanaanza kuchezea watu.
Wawapige mateke wakiwa wanaombea, fanya fanya hivi, fanya hivi. So mimi sijasema ni vibaya, lakini sasa Mungu kwa nini ufanye hivyo? Lakini kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Kuna ulazima gani wasogoe watu na miguu? Kuna ulazima gani? Kama upako upo upo tu. What I know, by the grace of God, Mungu anaweza kuponya hata nikiwa naongea hivi. Mungu anaweza kuponya. By the grace of God, kama Mungu ameshakupaka mafuta, ukisema katika jina la Yesu pepo toka. Sometimes sihitaji mimi kuwekea mikono, nafikiri mnaona. Sihitaji kuwekea mtu mikono kwa sababu I know when I pray Mungu anakuwepo hapo. Do you understand what I'm saying? I know when I pray Mungu anaponya watu. When I pray, mtu ambaye alikuwa amezima kiroho anajikuta, I say I can pray. Rakaba. Sometimes sihitaji kuwekea. So utajikuta tu unaamka na shakaba. Unajua nimeenda na mimi nimejikuta leo nimeomba. Sometimes not necessary nikaweka. Wangapi wananielewa? Mungu je, akikupa upako utafanya kwa adabu? Utaheshimu watu? Au ndio gani? Unajua dogo vipi? Tulia kwanza. Hallelujah. Naamini kuna mtu anajifunza kitu. Mungu anataka kile ambacho atakupa kitumike ku influence generation. Angalia kusudi la Mungu kwa Ibrahim lilikuwa ni nini? Nakupa jina, nakupa uhodari, nakupa sifa, nakupa kila kitu, nakupa jina mpaka kwenye vizazi vijavyo, kwa sababu nataka uinfluence vizazi vingi. Kuna watu ambao majina yao yanazimika mapema. Tanzania hii haitamsahau Moses Kulola, a man of fire, a man of power, a man of gospel. Yule mzee alikuwa akiongea anapiga tu yo. Pepo kule amesema yo. Hallelujah. Pepo limekimbia. Alisema yo. Alikuwa anamtafuta Mungu yule mzee. Alikuwa mchana na usiku ametembea umbali mrefu mkoa kwa mkoa kumhubiri Yesu kwa mguu. Those people. Mungu leo amewapa majina, ingawa wamelala, kazi zao zinaongea. Niwaambie ukweli, mimi mmoja ya watu ambao wanani influence mpaka leo ni Moses Kulola. Every time nikimsikia you feel power. Unaona kabisa huyu mzee alimbeba Yesu. Kuna wakati unasikia kabisa, unajua huyu jamaa alikuwa hana tamaa ya pesa. Huyu babu ni babu yetu. Alikuwa hana tamaa ya pesa. Njaa yake ilikuwa ni watu waokoke. Njaa yake ilikuwa ni watu wabadilike. Njaa yake ilikuwa ni watu wamjue Mungu. Na ndio maana ndani ya muda mfupi makanisa ya EAGT yalikuwa yameanzishwa Tanzania nzima chini ya huyu mzee, kwa sababu alikuwa na moyo wa kazi, sio kwamba anatafuta umaarufu. Haipo. Na ndio maana utakuta Moses Kulola ana videos nyingi za ubora sana, kwa sababu wakati huo alikuwa sio kwamba anawekeza huko, kazi yake ilikuwa anatamani injili iende, watu waokoke, watu waokoke, watu waokoke. Hata alipokufa sio alikuwa na utajiri wa hivyo, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuinfluence kizazi kwenye injili. Leo hii EAGT ni moja ya kanisa ambalo lina wainjilisti na lina roho ya kiinjilisti kwa sababu ya yule mzee. Ame influence kanisa na anatu influence hata sisi. Mimi napenda uinjilisti. Ndio maana wanatuona tunahubiri masokoni. Ndio maana wanatuona tunahubiri mtaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kiko ndani, kuna watu ambao wametangulia walitu influence. Je, Mungu akikupa kile kitu unachokitaka, je, utakitumia kufanya mkoa wa Dodoma mjue Mungu? Na nikwambie ukweli, lazima kichwa chako kiwe na malengo kwamba mimi nataka ni influence Tanzania. Kama Mungu utanipa biashara, hii biashara iguse Tanzania nzima. Utaona kuna mahospitali yanaitwa Aga Khan. Yule ni mtu anaagusa, ana influence kwenye eneo lake. Zamani kulikuwa na shule za Mama Rwakatare, St. Mary's, kila mkoa, kila mkoa. Alikuwa na influence kizazi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kuna watu leo msipokula bidhaa za Bakhresa mtakula za Mo. Ana influence kizazi. Kwa hiyo hata kama kuna kitu chochote kizuri kikiwekwa mle ndani kitamu, mtakiona mnajisikia Tanzania nzima, jamani Bakhresa ameleta nyanya mpya, tomato sauce, tomato wet, tomato. Now you see, ana influence generation.
Unaweza uka influence generation kwa kufungua viwanda. Simama mahali ulipo.